Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na ushuhuda wa Cesar Sandoval. Katika ushuhuda huu ataeleza jinsi alivyomuuliza Bwana Yesu kuhusiana na mchungaji aliyemwacha mke wake. Bwana na wabariki. Jina langu ni Cesar Sandoval. Ninatoka katika nchi ya Honduras, Amerika ya Kati. Katika tukio hili ninaweza kushiriki nanyi tukio zuri ambalo Bwana alinionyesha mnamo Aprili 15, 2019, na nitaanza kuwaambia jinsi ilivyotokea. Mnamo Aprili 15, 2019 nilikuwa kwenye chumba changu. Hakukuwa na umeme wakati huo na joto lilikuwa kali. Kulikuwa na mbu wengi, kwa sababu hiyo sikuweza kulala. Mke na mwanangu walianza kulala karibu saa 4 usiku. Nilipata maono tarehe 15 Aprili 2019 saa 8 usiku. Tayari nilikuwa nimechoka, kwani nilipepea mke wangu na mtoto wangu ili walale kwa sababu ya joto. Wakati tayari walikuwa wamelala, tayari nilikuwa nimechoka kuwapepea hewa kwa taulo. Majira ya saa 8 usiku tayari nilikuwa na usingizi na nilikaa kitandani. Nilipojilaza, jambo la kwanza niliona nimefumba macho na Bwana alikuwa pale. Bwana alikuwa amefika, na wakati huo alisema maneno machache. Aliniambia, nimekuja hapa kwa sababu nina jambo moja la kukuonyesha. Nilimwambia Bwana, fanya mapenzi yako Bwana. Roho ilitoka mwilini mwangu kwa sekunde. Tukiwa tayari sehemu nyingine, nilianza kutazama sehemu hiyo nzuri sana yenye kumetameta. Rangi zilisogea kutoka sehemu moja hadi nyingine na ziling'aa sana sehemu hiyo yote. Jambo la kwanza nilianza kuona ni sehemu ambayo kulikuwa na vyumba vingi. Ilikuwa ni jengo moja lakini liligawanywa katika vyumba. Nilianza kutazama mahali hapo na Bwana akaniambia, njoo, kwa sababu nitakuonyesha wimbo wa sauti unaosikia katika ufalme wa mbinguni wakati mwenye dhambi anapotubu. Kisha nikaanza kuchungulia ndani ya vyumba hivyo. Katika vyumba hivyo kulikuwa na vyombo vya muziki. Nilianza kutazama gitaa, piano, violin, trombones na kila aina ya ala ya muziki zilikuwepo. Kisha Bwana akaanza kuniambia, hapa ndipo mahali ambapo ala za muziki hupigwa wakati wenye dhambi wanatubu duniani. Luka 15 mstari wa 10. Nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Wakati huu tulianza kugeuka nyuma, na tulipokuwa tukizunguka nilianza kusikia mdundo wa vyombo hivyo. Ni mdundo wa taratibu, wimbo wa hali ya juu sana. Haikuwa kama nyimbo zetu za kidunia, ulikuwa ni wimbo mzuri sana. Yaani mzuri sana. Wimbo mzuri sana. Bwana aliniambia, huu ndio wimbo unaochezwa hapa mbinguni wakati wenye dhambi anatubu pale duniani. Sikuangalia ni nani aliyepiga vyombo, nilisikiza tu sauti ya vyombo, hakuna zaidi. Na kisha akaniambia, twende kwa sababu nina mambo mengine ya kukuonyesha. Alinishika mkono tukaelekea sehemu ambayo kulikuwa na vyumba vingi vidogo. Akaniambia tutaingia hapa. Tulipoingia kwenye chumba kile, nikaona kwamba kulikuwa ni kama kina shepi ya mstatili. Ukuta ulikuwa na materials ambazo sijawahi kuziona duniani. Nilianza kuona material hiyo nzuri sana. Baada ya kuingia, nilianza kuona kwamba upande wa kushoto kulikuwa na meza ndefu sana. Na pia nilianza kuona kwamba mbele ya kile chumba hadi kufika chini kulikuwa na meza nyingi ndogo zilizotenganishwa, na juu ya meza hiyo nilianza kuona taji zuri sana kwenye kila meza. Kisha nilipoanza kutazama sehemu ambayo meza hiyo ndefu ya dhahabu safi iliyokuwa mlangoni, nilianza kuona kwamba kulikuwa na pete juu ya meza hizo, pete nyingi. Bwana akaniambia, hii ni pete ya mtumishi wangu Brenda Sandoval.
Nilianza kuona pete ile nzuri sana ya dhahabu safi kubwa sana na ambayo wakati huo huo ilikuwa na lulu nyingi zilizopachikwa na pia ilikuwa na vito vya thamani vya rangi zote ambavyo vinang'aa kwa wakati mmoja na dhahabu safi. Bwana akaniambia, angalia pete hii nyingine ni ya mtumishi wangu Ronaldo Sandoval. Nilianza kuona pete hiyo ilikuwa na dhahabu safi, lakini tofauti ni kwamba pete nyingine zilikuwa nzuri kuliko pete nyingine, baadhi ya mapambo zaidi kuliko pete nyingine. Nilitazama pete zaidi na Bwana akaniambia, angalia pete hii nilionayo mkononi mwangu ambayo ni ya mtumishi wangu mchungaji aliye duniani na anayeteseka kutokana na mafundisho yenye uzima anayohubiri. Anaitwa Maximiliano Fuentes. Yesu akaniambia, mchungaji huyu ameteseka sana kwa ajili ya injili yangu, lakini ona kwamba ana pete hii kwa sababu ya mateso alionayo duniani. Nilitazama pete hiyo nzuri kubwa sana iliyojaa lulu na almasi ndogo zilizopachikwa. Niliendelea kutazama na akaniambia, hii pete nyingine unayoiona ni ya mtumishi wangu Yolanda Sandoval. Pete hii nyingine unayoiona ni ya mtumishi wangu Matias Gil, na pete hii nyingine unaitazama hapa ni ya mtumishi wangu mchungaji Joel Perdomo. Wakati huo nilianza kuona pete na Bwana alikuwa akielekeza kidole chake kwenye pete hizo. Tulipokuwa katika chumba kile nilianza kumuuliza Bwana, Bwana, nina swali ambalo mchungaji ameniuliza wakati nikiwa duniani. Akaniambia, niambie. Mchungaji Joel Perdomo aliniambia kuhusu swali alilokuuliza wewe, lakini haujamjibu. Bwana Yesu aliniambia, niambie. Nikamwambia swali hilo. Nikasema, Mchungaji Joel Perdomo ameniambia nikuulize wewe, unafikiri nini kuhusu watu ambao wamefunga ndoa duniani, wameachana na kuolewa tena na watu wengine? Je, unakubaliana na hilo au unaweza kuniambia nini Bwana? Kisha Bwana akaniambia, ninajua kwamba mtumishi wangu Joel Perdomo amekuwa akiniuliza swali hilo, amekuwa katika maombi na akiniuliza, lakini mimi binafsi sijamjibu kwa sababu nina watu wengine wanaweza kujibu hilo. Aliniambia, nenda ukamwambie mtumishi wangu kwamba ninaijua ndoa ya kwanza tu, sijui ndoa ya pili wala ya tatu, ninaijua ndoa ya kwanza tu. Nikamwambia Bwana, nataka kujua kama unakubaliana na wanandoa hao ambao walikuwa wameoana hapo awali, wameachana na wameolewa tena ama kuoa na watu wengine. Kisha Bwana akaniambia, angalia, ninaangalia tu ndoa ya kwanza, sioni ndoa ya pili, kwa sababu mbele yangu kuna ndoa moja tu. Inaidhinisha ndoa ya kwanza tu na sio ya pili. Ikiwa mmoja wa watu wawili katika mahusiano walifunga ndoa tena na alikuwa hajafunga ndoa hapo awali na kutengana, angekuwa huru. Kisha nikamwambia Bwana, nina rafiki ambaye ni mchungaji duniani, alikuwa mseja na alioa mwanamke ambaye alikuwa ameolewa hapo awali. Niambie, kama akitengana itakuwaje? Akajibu, tena kama nilivyokuambia hapo awali, ninaidhinisha ndoa ya kwanza tu, hakuna mwingine ila akijitenga na kuacha dhambi atakuwa huru, kwa sababu hakuwa ameoa hapo awali. Sidhinishi ndoa hiyo kwa sababu naona ndoa ya kwanza tu iliyofanywa na mwanamke aliyetalikiana. Ndipo nilipotoka katika shaka hiyo, na yeye akasema, njoo kwa sababu inanipasa kukuonyesha taji nyingine. Aliniambia, tazama taji hii ya mtumishi wangu Matias Gil. Nilitazama taji lile zuri sana la kumetameta, kubwa, lenye lulu, almasi za kila aina. Nilianza kulitazama lile taji kubwa sana juu ya meza ndogo, inang'aa na iliendelea kushangaza. Pia nilianza kutazama zaidi watumishi wengine wa Mungu. Nilianza kuona taji zuri sana, lakini halikuwa na dhahabu. Lilikuwa limejaa lulu, almasi za rangi zote. Kulikuwa na mawe ya thamani ambayo yaling'aka meupe, jiwe lingine liliangaza kijani, mengine yalikuwa ya bluu, mengine mekundu. Kulikuwa na kila aina ya mawe ya thamani. Bwana akaniambia, taji hili lina mtumishi wangu Brenda Sandoval. Bwana alitafakari hata akaichukua mkononi mwake, akaniambia, Taji hii ina yapsi, yakuti ya samawi na mawe ya kanelia. Bwana alianza kutaja maelezo ya taji na kuanza kuitunza. Taji hiyo ilikuwa kubwa sana, ilikuwa nzuri sana, ilikuwa kama glasi safi. Ilikuwa nzuri sana na imejaa almasi na lulu. Nilianza kutazama. Alisema, angalia taji hii ni ya mtumishi wangu Ronaldo Sandoval. Tulianza kuona taji kubwa sana ya dhahabu, lakini wakati huo huo lilikuwa pale pale. Taji la Ronaldo Sandoval lilikuwa pale pale, lakini ni nzuri sana na kubwa. Pia ina lulu na almasi na kila aina, lakini ilionekana kuwa duni kidogo. Sikuona kwamba ilikuwa imepokea almasi au lulu zaidi, lakini bado ilikuwa na muonekano mkali, na wakati huo niliwatazama wale wengine ambao walikuwa wakipokea lulu zaidi na zaidi. Pia nilianza kutazama taji lingine na akaniambia, taji hili ni la mtumishi wangu Jolan da Sandoval. Ilikuwa ni kubwa sana, pia ilitengenezwa kwa dhahabu tupu, inang'aa na kujaa lulu. Ilikuwa dhahabu kubwa na safi, lakini ilikuwa imetulia. Haikuwa na material nyingi ikilinganishwa na ile ya Brenda. Nilianza kutazama taji nyingine na akaniambia, taji hili ni la mtumishi wangu Maximiliano Fuentes, mchungaji. Tayari nimekuonyesha pete yake. Aliniambia, ana pete ya dhahabu safi na lulu zile zile ulizoziona kwenye taji. Lulu ni ndogo kwa size kwenye pete, lakini kubwa kwa size katika taji hili. Hiyo ndiyo taji la mtumishi wangu Maximiliano Fuentes. Aliniambia, unapokwenda kwenye shamba hilo, waambie Kasisi Maximiliano Fuentes ambaye jitihada, kwa vile kuna muda mfupi uliobaki, kwamba hii ndiyo thawabu nilionayo kwake, kwamba lazima awe mwaminifu kwangu hadi kifo. Nimemuuliza kuhusu maisha ya mchungaji Maximiliano Fuentes kwa sababu simfahamu. Mungu alinifunulia jina lake mbinguni, taji yake na pete yake. Mchungaji akinisikiliza namwambia afanye juhudi, maana ni taji zuri sana, angavu, kubwa, dhahabu safi inayong'aa, ilijaa lulu pamoja na pete. Pete ilikuwa juu ya meza tofauti na taji yake ilikuwa juu ya meza tofauti. Kisha akanionyesha taji kubwa zaidi lenye kung'aa sana, dhahabu safi, kana kwamba ni mtu mkubwa sana ambaye angeichukua. Nilianza kuliona taji lile lililojaa lulu, almasi, lakini kubwa zaidi na lenye dhahabu safi, yenye lulu za kila aina na almasi za rangi zote. Taji hiyo haikuwa sawa. Sijaona taji nzuri kama ile niliyoiona. Nikitafakari na Bwana akaniambia, angalia, hiyo ndiyo thawabu nilionayo kwa mtumishi wangu Joel Perdomo. Hii ndiyo taji nilionalo kwa ajili yake kwa sasa. Nilimwambia Bwana kwa hisia, je, iko wapi taji yangu? Nataka kujua taji yangu iko wapi? Alinitazama kwa namna ambayo sikutazama uso wake, lakini nilisikia sauti yake nzuri sana ikisema, taji yako? Akaniambia, huna taji mahali hapa. Nilitaka Bwana nionyeshe taji yangu, lakini aliniambia huna taji mahali hapa. Nilijiuliza, lakini kwa nini sina taji? Hii ni kwa sababu hujafanya kazi nyingi katika ufalme wangu licha ya kuishi maisha matakatifu. Nilimuuliza Bwana, nikasema, Bwana, nataka kujua kama yule mchungaji ambaye ni rafiki yangu ambaye ameoa duniani na ameoa mtu ambaye alikuwa ameshaolewa, je, ana taji hapa? Bwana akasema, huyo mchungaji hana neno lolote lililoandikishwa hapa katika ufalme wa mbinguni kwa sababu ya dhambi yake ya uzinzi. Lakini akiacha uzinzi atapata rehema, na yote aliyoyafanya duniani nitayachukua. Kizingatia, nitaweka katika hesabu yake na kumpa taji. Lakini wakati yupo katika dhambi hiyo hawezi kupata chochote kutoka hapa, kutoka katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu dhambi hiyo inamzuia. Nikasema, nataka kujua taji ya mchungaji wangu Santos Lopez. Nataka kujua kama ana taji na hali yake ikoje. Kisha Bwana akaniambia, twende kwenye chumba kingine kilicho karibu na hapa. Tukatoka kwenda kwenye kile chumba kizuri sana na kuingia kingine, na nilipoanza kukitazama kile chumba kizuri sana, niliona upande wa kushoto na kulia kwamba kulikuwa na rafu, na juu ya hizo drawer kulikuwa na glasi za size zote. Kulikuwa na glasi kubwa kuliko nyingine, na niligundua kuwa Zilikuwa dhahabu safi. Nilianza kutazama vikombe hivyo. Wakati huo Bwana ananiambia, hivi ndivyo vikombe unavyoviona hapa, ni vikombe ambavyo ndani yake kuna machozi. Nilianza kusikia na nikaanza kutazama kwenye skrini ndogo mwanamke aliyekuwa amepiga magoti akiomba na kumlilia Bwana. Niliona mwanamke aliyeitwa Santos Lopez ambaye alikuwa akiomba. Aliomba akitoa machozi katika sala. Machozi yalidondoka kitandani mwake. Nilitazama kila tone la chozi lililodondoka kitandani. Walioenda moja kwa moja kwenye kile kikombe, yale machozi akaingia moja kwa moja mpaka kwenye kile kikombe. Kulikuwa na vikombe vingi katikati ya chumba na nikaona vilikuwa vikiwa vinadondoka kama matone ya maji. Glasi hiyo iliwekwa pale kwa sababu watumishi wengine hapa duniani walikuwa wakiomba na kumwaga machozi. Kisha walikuwa wanakuja kwenye uwepo wa Bwana kwa machozi hayo yalikuwa yanakusanywa katika vikombe hivyo. Kisha Bwana akaniambia, angalia hali ya mtumishi wangu duniani, anateseka na kumwaga machozi kwa ajili ya kazi ya Bwana, anafanya kazi kwa bidii kwa ajili ya huduma na machozi yake huja hapa. Nilitazama glasi ya machozi ikijaa, kisha tukatoka pale na Bwana akaniambia, hii imekuwa kila kitu kwa sasa. Nenda duniani na uambie kila kitu ambacho umeona, yote ambayo umesikia, kila kitu ambacho umepitia. Sema, baadhi ya watu kupitia ujumbe huu watatafakari upya, watabadili mwelekeo wao na kufuata utakatifu. Wengine watakuamini na wengine hawatakuamini. Lakini kumbuka kwamba kama nilivyokuambia siku zote, mimi ni shahidi wako mwaminifu, nitakuwa pamoja nawe daima. Kanisa duniani lina malaika wengi wanaoangalia. Roho Mtakatifu yuko pamoja nanyi na anawafahamu. Hamko peke yenu, mnasindikizwa na malaika, na hata kama vile hamuoni, Roho Mtakatifu huwa pamoja nanyi. Ingawa huoni kwamba kuna malaika nyumbani mwako, lakini wapo kila wakati. Mimi huwa ninatuma malaika mnapolala, kuna malaika unapotembea, malaika huenda pamoja nawe unapoomba, kuna malaika anakuwa pamoja nawe unapofunga, kuna malaika unapofanya kila aina ya jambo. Kuna malaika wanakufahamu na Roho Mtakatifu anaangalia hali ya kila mmoja. Ingawa huwaoni, yeye Roho Mtakatifu anawaona kila wakati, yupo nanyi. Huyu ndiye Roho ambaye niliacha awe nanyi kila siku ya maisha yenu hadi mwisho wa dunia. Ndugu, sio wakati wa kucheza na Injili, sio wakati wa kuwa vuguvugu na Bwana, ni wakati wa kufikiria upya. Jina langu ni Cesar Sandoval. Mungu akubariki. Ubarikiwe kwa kufuatilia ushuhuda huu sehemu hii ya 5. Nikusii ufuatilie sehemu inayofuatia na uzidi kushare zaidi ushuhuda huu na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki.